Naona huyo kaka huyo hapo, yule pale, naona na roho ya msukule ndani yake. Leta, leta. Kaka yule pale, naona roho ya mauti iko ndani yake, nyuma kabisa hapa, nyuma kabisa hapa, yule pale, naiona roho ya mauti kwa huyo kaka. Mlete mbele mara moja, huyo huyo, naiona roho ya mauti. Mweke hapo hapo, onyeshe mkono juu hapo hapo. Huyu kaka naona roho ya mauti ndani. Mtazame mimi hapa, kwa sababu naona roho ya msukule ndani,
Mikono yake tuliibadilisha, mikono yake tuliibadilisha, asifanikiwe.
ninaona roho ya msukule ndani. Yupo hapa lakini hayupo hapa, mwili yupo hapa lakini hayupo hapa.
Tulikata mikono yake tukaibadilisha. Ay, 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 ay.
Nafsi yake ilishachukuliwa muda mrefu sana.
Tulikata mikono yake, tulikata mikono yake tukabadilisha, tuligeuza, tukaigeuza, tukaigeuza.
Naondoa mauti ndani yako, mliokamata nafsi yake, roho ya msukule mlioiweka ndani yake, na mtoa usukuleni kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Ninafua mauti, na kila mmoja huko nyuma mwenye roho ya mauti aanze kufunguliwa mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti naitangaza, haitakupata. Ninafuta roho ya mauti, naifuta roho ya mauti, naifuta sasa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti kwako na kwa dada huyo. Ninaitoa roho, mbona anaanguka huyo? Mbele, mbele. Mwingine kule. Mbele huyo pia ana roho ya mauti. Msaidie. Fanyeni vizuri wengine. Ngoja kwanza. Naomba utulivu. Wewe simama hivi. Simama hivi. Usihangaike. Usihangaike. Kwenye vyombo ambavyo vizuri. Bado hapo roho ya mauti. Na kutoa kwenye mkataba uchawi. Na kutoa kwenye agano la uchawi huyu hapo. Na kutoa kwenye agano uliokuwa umeingizwa pasipo kujua. Agizo la uchawi ambao ulikuwa umeingizwa, ninatamka sasa agano la uchawi likuachie sasa. 1, 2, 3, funguka sasa kwa jina la Yesu. Ndio, ndio anafunguka, ndio anaondoka kwako, umemrudisha nyumbani kwako, yuko hapa lakini umemweka ndani. Na kata masana kuzimu yote, leo analetea nuru ya Yesu na nuru inang'aa kwake. Sasa lazima liondoke na analisha nuru kwako. Pokea nuru kwa jina la Yesu, pokea nuru kwa jina la Yesu, pokea nuru kwa jina la Yesu. Nuru inaingia, vibuyu vinawaka moto, kajumba kale kasiri kanawaka moto. Yes, kajumba kasiri ka uganga wa kienyeji kanawaka moto, kajumba ka uchawi kanawaka moto, kanateketea, kanateketea. Yesu alikuwa amekuweka kama msukule wake, unateketea sasa kwa jina la Yesu. Kuna watu wamewekwa ndani ya nyumba. Kuna vyumba wanasema hiki chumba haruhusiwi kuingia mtu, anaingia baba tu, anaingia mwenye agano tu ndo anayeingia. Kwa sababu kule kuna mdoli ambao umefananishwa na wewe na akanuiwa amekuweka kule. Kila mmoja nasema hivi, mchawi yote uliokamata watu ukaweka kwenye chumba maalum, chumba cha msukule, chumba cha dawa, hicho chumba kinawaka moto, kinawaka moto. Ninawatoa kwenye hiyo vyumba popote ambapo wametekwa, wamekuchukua kiroho, wamekuzuia kiroho, ili usiolewe, ili usifanikiwe. Ninakutoa sasa, nakutoa kwenye chumba, nakutoa kwenye chumba, toka sasa kwenye chumba, toka sasa. Ninatuma malaika wakutoa kwenye chumba cha agano la uchawi, wakutoa kwenye chumba cha mashetani, wakulete nuru ya Yesu sasa, wakulete nuru ya Yesu. Popote ulipo, uwe asiliwe popote ulipo, na kuleta nuru ya Yesu kwa jina la Yesu. Kaletwa tayari. Huyu si ndio nilisema msukule huyu. Ashatolewa kwenye chumba. Watu wakuelewe. Sema njoo! Mtoto wako ambaye eleweki, ndugu yako ambaye eleweki, yamkini alikufa kifo chochote kile na yuko ndani ya chumba. Sema njoo!